Inspekta Bahati Salum, mkuu wa kitengo cha usalama dhidi ya majanga ya moto mkoa wa Kigoma. Leo tulikuwa na zoezi la kutoa elimu pamoja na ukaguzi katika magari makubwa ambayo yanasafirisha bidhaa hatarishi katika kituo cha Masanga ambapo ndipo magari hayo huwa yanapaki kwa ajili ya kwenda kushusha bidhaa mbalimbali hatarishi katika eneo letu la Kigoma Manispaa. Katika elimu hiyo tumeweza kuwaelekeza jinsi ambavyo wanapaswa kusafirisha kwa usalama bidhaa hatarishi, vitu gani vya kuzingatia wanapokuwa safarini, lakini na wanapokuwa wamesimama ama kushusha ama kupakia bidhaa hizo. Na kwa Kigoma magari ambayo tulikutana nayo asilimia kubwa yalikuwa yamebeba bidhaa hatarishi aina ya mafuta ambayo yana uwezo wa kulipuka katika kiasi kidogo mno cha moto ambapo kama havitalindwa vizuri. Lakini pia tulitoa elimu ya nishati safi kwa ajili ya wao wenyewe, lakini pia na elimu hiyo tukawashauri pia waipeleke na nyumbani kwenye ngazi ya familia. Kingine katika elimu hii tumeweza kuwafanyia ukaguzi katika magari yao na tumegundua baadhi ya changamoto ikiwemo wengi wao wana vifaa vya kuzima moto lakini wamevifungia katika maeneo ambayo ikitokea changamoto ya moto si rahisi kuweza kuvitoa na kwenda kupambana na moto. Kwa hiyo tumewapa elimu jinsi gani ya kuvihifadhi katika vyombo vyao vya moto, ikiwemo kukaa navyo karibu ikiwezekana ndani ya gari kulikoni wao wanavifunga kwenye matenki na wanakuwa wamevifungia na makufuli mpaka yameshika kutu. Kingine ambacho tumewapa elimu ni pamoja na kuwapa utaratibu wa ukaguzi wa mara kwa mara wa usalama katika bidhaa zao wanapokuwa wanazisafirisha na magari yao, kuhakikisha kwamba yanakuwa yanafanyiwa ukarabati wa mara kwa mara, hasa kuzingatia na mwendo kasi pamoja na kuzingatia muda sahihi wa kusafiri wakiwa na bidhaa hizo. Lakini tuliwashauri kwamba wanapofika kwenye vituo vya kushusha, basi wajitahidi kushusha kipindi ambacho si cha jua kali, aidha washushe asubuhi au wawe wanashusha jioni, na hii inatusaidia kupunguza uwezekano wa kulipuka kwa moto. Na mwisho
Tembelewa na ugeni mmoja ambao ugeni huu ni mkubwa sana mzuri. Tumepata mafunzo ya kuzima moto. Watu wa zima moto wamefika hapa kwenye magari yetu haya kama mlivyoona, na wametupa somo moja kubwa sana ambalo mimi na umri wangu huu nilikuwa sijalipata. Mungu kajalia nimekutana na hawa watu wa zima moto wa Kigoma, wametupa somo moja zuri sana la kuzima moto, la kutembea na mitungi ya kupikia kwenye magari, mitungi ya nyumbani ya gesi, na unapotokea janga la moto, namna ya kuzima moto.